Namshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama, tumepata alama moja dhidi ya Singida Black Stars. Sio ndogo, ni alama nyingi kwa sababu Singida sio kila timu inaweza ikapata alama moja inapocheza na Singida, lakini sisi tumeweza kuthibitisha hilo na hasa kwa kutoka nyuma. Furaha kwetu zaidi ni kuendelea kutengeneza ile unbeaten ya kuto kuendelea kupoteza katika uwanja wa nyumbani. Si kwetu ndio ilikuwa hicho. Kwa hiyo alama moja dhidi ya Singida Black Stars katika mchezo ambao tuliona na tulijua tunastahili kupata alama tatu, na of course tulikuwa tunastahili kupata alama tatu, lakini tumepata alama moja. Wanasema kupata hakuna kudogo, moja inatutosha, tunaangalia mbele. Sasa hivi tunakwenda mapumziko wiki 2 hapa mpaka tarehe 30 dhidi ya Mbeya City away.
Sawa, Ndorobo, mwamko hasa kwa Watanganyika umekuwa ni mdogo. Kitu gani ambacho utazidi kuwasisitiza katika mechi ambazo mtakuwa mpo katika uwanja wa nyumbani?
Mwamko unamaanisha?
Yaani kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mechi zetu uwanjani.
Watanganyika wanapenda vitu vizuri. Unajua si watu wa Kigoma wana, sisi tunapenda vitu vizuri. Si watoto hapa nyumbani. Yaani hapa sisi tunajua naga tulivyo. Timu kama inafanya vibaya kwa kidogo wanakuwa kama wanajikata, lakini timu kama inafanya vizuri utaona wanakuja. Kwa hiyo hamasa yetu kubwa zaidi ni kushinda mechi. Tunavyoendelea kushinda mechi bila shaka wao wenyewe wataona na wataendelea kuja uwanjani. Lakini nje hapo tumejaribu kufanya hamasa kadha wa kadha kuhakikisha kwamba watu wanajitokeza na and of course tunaona walau namba ni kubwa. Ukichukua viwanja vingi vya mikoani, kiwanja ambacho kinakuwa kina namba kubwa ya watu kwa asilimia kubwa ni kiwanja cha Lake Tanganyika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri bado tuko sawa sawa na sioni kama kuna tatizo la aina yoyote.
Mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Wagonganyundo Mbeya City. Ukizungumzia mchezo huu moja kwa moja mnakwenda kuukabili vipi?
Bado tuna muda wa kujiandaa. Tuna almost 2 weeks. Tuna wiki 2 nafikiri hii ya kwanza, ile ya pili itakapokuwa inaanza mpaka tarehe 30 ndo mchezo. Sijui utakuwa katika uwanja gani, ni uwanja gani kwa sababu Mbeya City walifungiwa. Sasa hivi tunajua wanatumia uwanja wa Kwaraa of course. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kukaa na kurekebisha yale makosa au mapungufu ambayo tumeyaona ili tuweze kwenda kufanya vizuri.